If I say, make we no be friends, make you be my babe. 'Cause I don't dey fall and it be like say, me and you, we go run away, we go go America in the midnight train. So baby, oh I love you, I love you. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you all this time.
Maisha ni furaha na kila mtu ana furaha yake. Furaha yangu ni wewe.
Sawa mpenzi, ila mimi sipendi unapokuwa haunisikilizi.
Najua, lakini sioni kama kuwa upo mpweke nyumbani ni sababu ya kunitoa kazini nikaja kukuona kwa sababu upo mpweke.
Okay, ila usipokuja kesho nitachukia.
Labda nikwambie kitu, mimi siwezi kuja kwa mwanaume mwenzangu kizembe hivyo, wakati sehemu zipo nyingi ambazo tunaweza tukakutana tukaenjoy kama hivi. Au huoni kama hii ni nzuri zaidi?
Sasa kwa hiyo uniamini mimi mpaka nakwambia uje kwangu, ina maana mtu kasafiri muda mrefu mpaka leo hajarudi na hutaki tu kuja.
Usipaniki, kuwa mpole kwa sababu hata ukipaniki bado unakuwa mzuri, lakini ukiongea kwa hekima unakuwa mzuri zaidi.
Kwa hiyo mpenzi.
We were just kids when we fell in love, not knowing what it was.
Okay, cheers.
I will not give you all this time, darling.
Unajua umepata nafasi kubwa sana kupendwa na yule mwanamke. Hata kama umpendi, jifunze kumpenda.
Oh, unaongea nini wewe? Yaani kwenye swala la mahusiano, kila mmoja ana haki ya kupenda moyo wake kilivyoridhia. Soma nisoma vizuri.
Ndio.
Kuna haja gani mimi ya kuwa na mwanamke ambaye simpendi hali ya kuwa kuna mwanamke ambaye nampenda? Soma nielewa. Hiyo ni ngumu kwangu.
Da. Yaani hapo bro, kungekuwa kunaweza kubadilishana sura. Mimi nikachukua sura yako nikaweka kwangu yani. Nikaishi na yule mchumba. Hivi kwani ni kitu gani ambacho kinafanya muone kuwa hafai kwako yule mwanamke?
Naomba unisikilize. Kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye kitambo sana.
Ndio.
Ni mwanamke ambaye alikuwa analeta mizingo fulani, lakini sasa hivi kakunjua moyo wake kwa ajili ya kuwa na mimi.
Yes.
Kwa na mimi sina budi kumpenda yeye. Na mguu ambao unauona hapa nilikuwa naelekea kwake.
Basi twende bro kwanza tukamuone mama mtu.
Baridi.
Poa poa.
Shukrani sana. Kwa hakika una haki ya kuongezewa mshahara. Siamini kama hii kazi umeweza kuimaliza jana. Hongera sana.
Asante kwa kunipongeza.
Okay, basi mimi ngoja nichukue time niondoke. Maana nikisema nikusubiri hapa, tutakawia.
Okay, sawa, ngoja mimi nioge chapu, tutakutana kazini.
Okay, poa. See you later.
Haya, poa.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante bro.
Mpenzi wangu.
Ube.
Huyu ni rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi sehemu moja.
Sawa, karibu shemeji.
Asante shemeji yangu kabisa.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Sawa sawa. Bro, njoo nje mara moja tuongee bana.
Sawa sawa.
Vipi, mbona umenitoa nje?
Asa demu rafiki yangu anamzidi nini yule mama mtu?
Oya mwanangu, naomba unisikilize. Yaani huwezi kuniambia chochote kuhusu mwanamke.
Umeacha mchumba mkali rafiki yangu, sio umeenda kudondokea wapi dadi?
Yaani ninapompenda mimi, Yaani nyinyi wengine mnaweza mkaniona machizi, mnaweza mkaniona mimi sifanyi chochote.
Tatizo wa kawaida sana. Tatizo wa kawaida sana ndugu yangu. Ah.
Na kama ulikuwa na lengo la kuja kunichola hapa, mwanangu jikatae, tunaweza kuutana juu kwa juu.
Dadi umemwacha manzi mkali bwana.
Sasa simpendi, kwa nini unalazimisha mimi nimpende?
Sawa dadi, mimi nilijua kazi,
Wewe mwanangu, mbona unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa hiyo ulikuwa unakuja kwa ajili ya kunichola, si ndio? Oa mwanangu jikatae kama vipi?
Basi bwana, poa, tuache hivyo bwana.
Eh, poa tu. Mshambani ni? Yaani anakuja mtu anakuja kunichola chola.
Vipi baby, shemeji yuko wapi?
Ah, ameondoka zake, ameenda kwa hiyo mishe zake huko.
Basi sawa, lakini baby tumeongea uje saa ngapi? Mbona umechelewa?
Si unajua nilikwambiaga kuhusu ule mpango wa pale nyumbani ule mshikaji kuja leo. Ila hajatokea.
Unajua mimi nimekumisi sana.
Hata mimi nilikumisi sana mpenzi wangu.
Let us from the morning glow. Your laughter a joy to remember. Heaven has blessed me with you. The very day you came to me, my whole life became brand new. Because of you. Oh baby, I see me in your eyes.
Keti, mbona uko hapa nje?
Dokumenti zote nishazifanyia kazi.
Ah, nani Kirimia ashafika hapa ofisini?
Yes, wako ofisini.
Ah,
Oh, yule mrembo mpya alikuja ofisini. Nataka nijiweke pale mwanangu. Kwa muone kama shemeji yako.
Wewe vipi bwana? Yaani mchumba mkali kama yule nikuachie vipi? Tayari nishachukua na hadi namba. Au nikuonyeshe?
Acha utani, mtagombana ujue mwanangu.
Yaani gombana naye kisa ni mimi gombana naye kisa mchumba. Mbona watoto wazuri wamejaa kibao mtaani huko?
hampo serious. Kizembe mnaleta uzembe kazini, si ndio? Hivi mnatambua kuwa huku nje kuna watu kibao wanaohitaji nafasi kama hizi mlizokuwa nazo, eh? Yaani muda wa kazi mpo nje mnakula upepo, mnashushiana story, si ndio? Hampo serious.
Ah, meneja. Tangia asubuhi tunafanya kazi tu. Sidhani hata kama dakika 10 zimepita toka tuje kupumzika hapa.
Hivi unaelewa unachokiongea? Ina maana sisi hatuchoki, si ndio? Usipumzike kwa sababu umechoka, pumzika kwa sababu umemaliza kazi. Isijirudie tena. Haya, niwaone kazini.
Unajua mimi nashindwa kabisa kukuelewa wewe.
Hapana mume wangu.
Huo ni uzembe, hapana nini? Ushasema mtu anakusumbua. Unashindwa nini kumshawishi akaja hapa nyumbani?
Sio kwamba uzembe mume wangu, nishamwambia ila kila nikimwambia ananipa sababu.
Sababu gani tena? Hivi mwanamke wa wapi unashindwa kumshawishi mtu hapa akaja?
Basi mume wangu usipaniki, nitajitahidi.
Fanya hivyo bana. Riziki Mungu kaileta alafu naichelewesha chelewesha tu.
Sawa mume wangu.
Mdogo wangu, karibu sana nyumbani.
Naam kaka. Aisee, nashukuru sana, nishakaribia.
Nakupa angalizo mdogo wangu. Hapa ni Dar es Salaam. Mjini kupata kazi ni kazi sana. Tofauti unavyofikiria wewe. Kwa hiyo mimi sio baba yako. Mimi ni kaka yako tu.
Nalifahamu hilo.
Sasa nitakapokupatia kazi usije ukaleta ujinga.
Nimekuelewa vizuri bro. Na kuahidi sitokuangusha.
Sawa, meneja ile kampuni mimi ni rafiki yangu sana. Kiasi cha kwamba haniamini, tunaaminiana. Kazi utapata. Kikubwa ni kupiga kazi kweli.
Sawa kaka. Ila umekataa kwamba wewe sio baba, ila kuna baadhi ya vitu tunaifanya ni kama mzee tu. Na kila sababu ya kusema asante, pia najivunia kuwa na kaka kama wewe.
Usijali, nikwambie kitu. Yaani katika malezi ambayo tuliyapata kwa wazazi wetu, tunaishi kwa upendo sana. Kwa hiyo hilo ndio linanifanya mpaka leo hii nimeamua kukutoa nilikotoka uje hapa. Umemaliza masomo sasa, ni muda nikutafutia kazi. Kwa hiyo pambana sana.
Nashukuru sana kaka. Mimi nitabaki kuita baba tu, ingawa ni kakaangu. Sema tumeongea mengi brother. Nina njaa.
Laki, usijali. Shemeji yako ameenda sokoni mara moja kuchukua vitu hapa nyumbani. Akirudi hapa mtakula. Unaweza kupoteza muda kuangalia TV.
Basi haina tatizo bro.
Poa, sasa mimi nitoke ili niende juu mara moja.
Ah, haina shida.
Sawa, kuwa mwenyeji bwana. Nyumbani hapa, sawa.
Hamna shida brother.
Ah, poa. Haya.
Nitakupia kama mzee Hamisi. Niahidi basi kama utakuja kuniacha.
Na kuahidi sikuacha kwa sababu wewe ni mwanaume ndio unamtoa wasichana wangu.
Unajua huwa mnasemaga sana hivyo, lakini mkipata sehemu ambapo mnapata kile ambacho mnachokihitaji ni wepesi sana kuperuka kama njiwa ambaye anatafuta chakula. Usije ukaniacha.
Siwezi kuacha, nakupenda sana.
Kweli.
Call you my best friend, you friend. I gave you my last card, you spend. Oh, everything you do, I under, everything.
Hapo hutaki kufanya hivi. Hapo unatakiwa uandike jina la mteja na mzigo aliochukua.
Sawa, lakini unaonekana mkarimu sana.
Hapana, kawaida tu. Hata wewe unaonekana mpole na mwenye moyo wa upendo.
Sawa, kwa pole gani? Mimi hata sio mpole.
In the midnight rain, your mommy doesn't even wanna see my face, baby.
Washebi. Siku moja mteja inabidi itoke leo.
I love you.
Na bado si document hujazimaliza.
Wewe na nini rafiki yangu? Kumbe jana umechelewa kufika kazini na nimekusaidia kazi zako zote. Washinda kunisaidia ile kazi tu.
Shasema nimechelewa. Kwa inamaanisha sikuwepo muda huo. Hasa kwani wewe haupo mpaka nikufanyia kazi zako?
Yaani kweli mshikaji wangu.
Mambo
Poa, mambo.
mzima.
Wapi niambie.
Sasa sikia. Kitu chochote kuhusu hapo ofisini, wewe niulize mimi. Mimi ndo long time ago yule wa juzi tu sawa. Na vimaji, vijuisi nini ukiwa shida navyo, watanifuata mimi.
Sawa.
Sawa.
Okay, nafurahi kusikia hivyo.
Sasa mimi naenda.
Samahani meneja. Unajua tunafanya kazi ngumu sana. Na wewe unaweza kuongea na boss juu ya hilo swala. Au unaonaje?
Ni kweli anachosema madam sipo sahihi zaidi. Yupo sahihi zaidi ndugu yangu. Tunafanya kazi muda mrefu sana na tunafanya kazi ngumu kweli kweli, kiasi cha kwamba muda mwingine tuondoka mpaka hapa usiku. Kwa hiyo kuna haja kuongea na bosi kwenye hilo.
Nafikiri kikao tulichokifanya mara ya mwisho bosi akiwepo alizungumza juu ya hilo swala. Kwa hiyo Nafikiri kitu cha msingi tuzidishe juhudi katika kazi, ndio kitu kitakachotuwezesha kuongezewa mshahara. Mi naenda kupumzika, nafikiri tutakutana hapa ofisini kesho.
Sawa meneja, lakini naomba zingatia hilo.
Na sawa.
Yaani unafanya kazi ngumu sana hadi muda wa mapumziko tunalizi kabisa kazi kabisa, muda wa mapumziko unafanya kazi, lakini wewe haoni hilo.
Anyway, ila kwa sababu ndo mkubwa kashaongea hivyo, acha tuvumilie tu, lakini na imani atakaa sawa.
Sawa, tusubiri itakavyokuwa.
Show you my best friend, you friend.
Lily,
I gave you my last card.
unakumbuka maongezi yetu ya mwisho yalikuwaje?
Everything you do, I
Uliniahidi kuwa hutaolewa na mimi sitotafuta mwanamke mwingine. Unajua sababu ya mimi kuwa single mpaka leo hii ilikuwa ni nini?
No, I don't really.
Sababu ilikuwa ni wewe, kwa sababu nakupenda.
What if I say, make we no be friends, make you be my babe? 'Cause I don't dey fall and it be like say, me and you, we go run away, we go go America in the midnight train. Your mommy doesn't even wanna see my face, oh baby, oh I love you, I love you. We were just kids when we fell